Jangwa la Namibi ni jangwa kubwa kwenye pwani ya kusini magharibi ya Afrika, hasa nchini Namibia na kusini mwa Angola. Eneo lake linaanzia kusini kwenye mto Olifanti wa Afrika ya Kusini na kuelekea hadi kusini ya Angola. Jina Namibi limetokana na lugha ya Wanama likimaanisha pasipo kitu. Jangwa hili linazunguka eneo la ukubwa takribani kilomita za mraba 80,900, maili za mraba 31,200. Umbo la Namibi ni kanda yenye urefu wa kilomita 2,000 na upana wa kilomita 100 mpaka 160 kuanzia mwambao wa Atlantiki. Jangwa limesababishwa na mkondo wa Benguela unaosukuma maji baridi kutoka Atlantika kuelekea pwani ya Afrika. Mkondo huo unazuia mvua kunyesha karibu na mwambao na hivyo kuleta hali ya hewa kavu. Baada ya kustahimili hali ya ujangwa au nusu jangwa kwa zaidi ya miaka milioni 55, linadhaniwa kuwa jangwa kongwe zaidi duniani. Hali ya ukame ya Namibi inasababishwa na hewa kavu ya hadweseli inaposhuka na kupoeshwa na hewa ya baridi ya Benguela kando ya pwani. Ina nchi ya milimita 10 inchi 0.4 ya mvua kila mwaka na ardhi yake iko karibu tasa. Kuna spishi kadhaa ambazo si za kawaida za mimea na wanyama ambazo zinapatikana katika jangwa hili. Mmojawapo ni Welwitschia mirabilis, mmea unaofanana na magugu lakini inakuwa na majani mawili marefu tu maisha yake yote. Majani hayo yanaweza kuwa mita kadhaa kwa urefu, yaliyojikunja na kupindika kutokana na upepo wa jangwani. Mzizi wakati wa mmea huu hujiendeleza hadi ukawa kama sinia na umri. Welwitschia ni mashuhuri kwa uwezo wake wa kustahimili ukame mkubwa katika jangwa la Namibi, wakati mwingine ukitoa unyevu kutoka ukungu wa mwambao. Jangwa la Namibi haina makazi ya watu isipokuwa miji michache pwani. Miji muhimu ni Swakopmund na Walvis Bay penye bandari kuu ya Namibia. Lüderitz ni mji mdogo tu ulio muhimu zaidi zamani za kuchimba almasi karibu na mji huu. Kuna pia makazi ya mwaka wote katika eneo la Sesriem karibu na Sossusvlei iliyo maarufu kutokana na matuta mchanga makubwa yanayofikia kimo cha mita 300 na urefu hadi wa 30 kilomita. Mwingiliano kati ya hewa iliyojawa na maji kuja kutoka baharini kutoka kwa upepo wa kusini, baadhi ya upepo ulio na nguvu zaidi kando ya jangwa yeyote kwenye fuo za bahari, na ukame wa hewa ya jangwa husababisha ukungu, upepo mkali na kusababishwa na maji kupoteza njia yao. Pamoja na pwani ya Skeletoni kaskazini zaidi ina sifa mbaya kama mahali meli hubondeka. Baadhi ya meli hizo zilizobondeka zinaweza kupatikana hadi mita 50 barani, huku jangwani likisonga magharibi polepole ndani ya bahari. Ardhi kuboreshwa itachukua kipindi cha miaka mingi. Jangwa la Namibi ni eneo muhimu kwa ajili ya madini ya tungsteni, chumvi na almasi. Usafiri ni wa anga kwa kutumia ndege kutoka Windhoek karibu kilomita 480 kaskazini mashariki mwa kitovu cha jangwa. Pia Swakopmund na Walvis Bay kaskazini mwa jangwa kwa kutumia barabara. Barabara kubwa ya lami kutoka Windhoek kuelekea Swakopmund na nyingine kuelekea Lüderitz zinapita jangwani pamoja na barabara za udongo ambazo zinatunzwa vizuri sana. Jangwa hili limeorodheshwa na UNESCO kama urithi wa dunia. Hii ni HMG. Hili ni jangwa la Namibi, jangwa kongwe zaidi duniani.